Je, kampuni ya Apple inahusiana vipi na ushoga? Mahali fulani pameibuka mjadala kwamba wanaotumia bidhaa za Apple kwamba wanashiriki na kuunga mkono ushoga kwa kuwa logo yao imetokana na tunda la Apple lililopakwa sumu ya cyanide ambalo nguli wa sayansi ya kompyuta Alan Turing alilishwa ikiwa ni adhabu kwake kwa kosa la kujihusisha na ushoga. Logo ya kampuni ya Apple haihusiani chochote na ushoga. Zipo nadharia mbalimbali zinatungwa kuihusisha Apple na ushoga, lengo la watungaji kupata wafuasi wengi na misheni zao za ushoga. Graphic designer aliyeunda logo ya Apple alishafanya interview nyingi na alieleza wazi hakuna uhusiano wa kampuni ya Apple na ushoga. Duniani kuna mambo huna haja ya kutumia nguvu nyingi kunyamazisha watu. Wacha waseme tu, lakini muhusika mkuu ni Apple mwenyewe na wanajua malengo yao. Ukijua ujio wa laptop za Macintosh, hutasumbuka kichwani kusombwa na nadharia za ushoga, kwa kuwa Alan Turing alikula tunda la Apple lililopakwa sumu ya cyanide na hakumaliza, na kwamba alikuwa na tabia ya ushoga. Basi ikaibuka nadharia kwamba logo ya Apple inahusiana na ushoga na kwamba ni kumwenze Alan Turing. Haipo hiyo. Steve Jobs tangu utotoni mwake alipenda sana kula Apple. Ni tunda alilolipenda kuliko mengine yote. Ndiyo maana awali logo ya kampuni ilitumia picha maarufu ya Isaac Newton akiwa chini ya mti wa Apple. Je, Newton alikuwa shoga? Kwenye graphic design, kipengele cha utengenezaji wa logo, kuna kitu tunaita logo redesign, yaani kuunda upya logo ambayo ilishawahi kuundwa kuwa katika toleo jingine bila kuathiri maana na malengo. Hata jamaa wawili aliyosaidiana nao kuanzisha kampuni hiyo walieleza kuwa Steve aliamua kuiita kampuni hiyo kwa jina hilo kutokana na mapenzi yake kwa tunda hilo la Apple. Upo wakati ambapo logo iliwekwa katika toleo lenye rangi zinazoendana na upinde wa mvua, akimaanisha kwamba upinde wa mvua ni kitu kinachotokea duniani kote, na hivyo malengo ya kampuni ni kuwafikia watu wengi duniani kote. Pia zile rangi ya upinde wa mvua kwenye logo ya Apple zimebeba maana ya baadhi ya vitu vinavyoweza kupatikana kwenye kompyuta zao kama vile vikokotozi, muziki na kadhalika. Mwaka mmoja baadaye, washenzi wanaojihusisha na ushoga wakatengeneza bendera na kupachika rangi za upinde wa mvua wakiamini kuwa mshirika wao ni kampuni ya Apple, bila kujua Apple ilimaanisha nini kutumia rangi zile kwenye logo yao. Waliamini kwamba ametumia ushoga wa Alan Turing kuchora Apple lililokatwa kidogo. Kutokana na kuingiliwa na washenzi hao, kampuni baadaye ilibadilisha logo na kuwa na mwonekano mpya. Hivyo logo redesign haitokei tu kiholela. Laptop za Macintosh zimetokana na Macintosh Apple. Tunajua Apple ni tunda lenye thamani kubwa, na hivyo kampuni imeamua kuzidi kujiongezea thamani. Aliyebuni logo ya kuchora Apple lililokatwa kidogo alilenga kulitofautisha na tunda liitwalo cherry, na baadaye hicho kipande kampuni ilielekezea kuwa ni kama kumwachia mteja sehemu ya tunda zima amalizie kula kwa kufaidi matumizi ya bidhaa za Apple. Sehemu iliyokatwa kidogo ni kwamba kampuni imeshaonja tunda na sehemu nyingine iliyobaki ni kwa ajili ya mteja. Uundaji wa logo unahitaji umakini. Apple inahusishwa na ushoga bila hata wanaofanya hivyo kujua. Kampuni ilishakanusha mara kadhaa kwamba hakuna uhusiano wowote wa logo yao na ushoga. Ni vile tu Steve Jobs kuwa na mapenzi yake kwa tunda hilo tangu akiwa mdogo. Hata wewe unaweza kutumia jina la utani tangu utotoni likawa jina la kampuni yako vizuri tu. Ole wako wewe unayetumia jina la Masumbuko. Hiyo logo imeshahusishwa pia na nadharia ya ulaji wa tunda la mti wa katikati alilokula Eva katika bustani ya Eden na kisha kumpa Adam. Ilishahusishwa na Greek mythology kwenye miungu ya zamani ya Ugiriki, kama ilivyo logo ya Nike kuwa na alama ya vema, bawa la mungu Nike wa Ugiriki ya kale. Nadharia zote hizi hazina uhusiano wowote na Apple. Unaweza kuihusisha Apple na Alan Turing katika maudhui yao. Ni maudhui ya maarifa ya kompyuta. Apple inatambua mchango mkubwa wa Alan Turing katika sayansi ya kompyuta na kuifanya kuwa ya kisasa zaidi, na wao Apple malengo yao ni hayo, kwamba bidhaa zao ziwe za kisasa zaidi kutokana na kukua kwa sayansi ya kompyuta. Lakini ushoga wa Alan Turing haihusiani chochote na kampuni ya Apple. Sio jambo zuri kuwapa watu hofu ya bure tu kwamba wanashiriki na kuunga mkono ushoga.
Kwa kutumia bidhaa za Apple. Apple ina mwenzi nguli wa sayansi ya kompyuta Bwana Alan Turing katika kuendeleza kuboresha bidhaa zao kwa mujibu wa sayansi ya kompyuta. Apple haimwenzi Alan Turing kwa chochote kinachohusu ushoga. Alan Turing aliuawa kwa sumu ya cyanide ilipakwa kwenye tunda la Apple ikiwa ni adhabu ya sheria ya kukataza ushoga nchini Uingereza. Alan Turing alikuwa mtaalamu wa hisabati na kompyuta na ndiye aliyesaidia kumalizika kwa vita vya pili vya dunia bila kushika bunduki. Aliisaidia nchi yake kwa mengi, lakini baya moja tu liliondoa uhai wake bila utani. Lakini si sawa ushoga. Wewe tumia bidhaa za Apple upendavyo na hazina uhusiano wowote na ushoga. Palitokea nadharia ya uwepo wa popobawa na watu wakajazwa hofu nyingi. Palitokea nadharia ya kwamba kumwongezea mtu damu hospitalini ni dhambi na kwamba ni kumwingizia mapepo mengine kutoka kwa aliyechangia damu hiyo. Palitokea nadharia za Illuminati, mara Freemason na kadhalika. Wote hao wamekufanya usile chakula, wote hao wamekufanya usilale, wote hao wamekufanya usiendelee kuchapa kazi, wote hao wamekufanya usipande gari au pikipiki au meli au ndege au boti au baiskeli. Wangapi wanatumia kompyuta za iMac zinazozalishwa na kampuni ya Apple? Je, wamekuwa mashoga? Waliponunua waliambiwa sharti wawe kwanza mashoga ndipo wapate bidhaa hiyo? Tuachane na nadharia mbovu mbovu hivi. Tumia bidhaa za Apple upendavyo, usihofu chochote kuhusu ushoga kwa kampuni ya Apple. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.